Imeelezwa kuwa ukuaji wa teknolojia na mawasiliano kupitia anuani za makazi postcode itachochea kupunguza gharama za usafiri kwa mteja pindi anapohitaji bidhaa na badala yake atafikishiwa huduma hadi nyumbani kwake bila kwenda sokoni. Haya yamebainishwa Oktoba 7, 2021 jijini Dodoma na mkurugenzi wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA Jabir Bakari wakati akizungumza na kituo hiki katika wiki ya Posta, ambapo amesema mamlaka hiyo imekuwa mstari wa mbele katika kuratibu na kuhakikisha namba za postcode zinazingatia viwango vya kimataifa.
Teknolojia inatusaidiaje kuongeza ufanisi kwenye eneo la posta ambalo linahusisha kutoa kipeto au mzigo kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Hasa kubwa ndio lilikuwa tunalolifanya hili. Sasa mtaona hata hapa mlivyokuja kwenye barabara hili ni postal code na matumizi yake, kwa sababu ukishanunua hicho kitu kwenye mtandao unataka kufikishiwa nyumbani, lazima pawe ni mahali panapofikishika kwa maana ya kwamba pana anwani. Kwa hiyo utatoa huo mzigo, utaenda kwenye mtaa unajulikana, utaenda mpaka kwenye namba ya nyumba ambayo namba yake imeonyeshwa kwenye kipeto pale, na utapata ule mzigo. Na hizi, labda nitumie fursa hii kusema kwamba hizi namba pia zimewekwa kwa kuzingatia taratibu za kimataifa, ili anayewasilisha hiki, anayewasilisha kipeto au mzigo kwa utaratibu ule ule ambao Ujerumani au Uingereza ataukuta mtaani, ndio huo huo atakaokuta kwenye kata yetu huku na sisi vile vile. Kwa hiyo sisi jukumu letu kama mamlaka ni kuangalia hizo taratibu za posta, za kodi zile zinakuwa zikizingatia zile taratibu za kimataifa na pia ziweze kuwa ziko sawasawa, ili hata mtoa huduma wa kimataifa kama DHL anapokuja hapa na yeye ana uwezo wa kutoa huduma yake bila kupata matatizo, kwa sababu zinakuwa zinafanana na zile nchi nyingine. Tuko na mwelekeo mzuri, na hasa kwa kutumia teknolojia kuboresha changamoto ambazo sekta ya posta ilikuwa nazo hapo nyuma.
Akizungumza na wadau wa mawasiliano hususani Posta, naibu katibu mkuu Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Dr. Jim Yonazi amesema wizara hiyo imeanza kuweka miundombinu ya anwani za makazi na postcode katika halmashauri 21 huku mpango ukiendelea nchi nzima ili kuwezesha huduma za uchukuzi na mizigo zinamfikia kila mtu.
Kwa kuwa mwanadamu bado hajaweza kutuma bidhaa zake halisi, physical, kwa kutumia simu au message, bado atasafirisha. Na hivyo usafirishaji wa mizigo bado unabaki kuwa kitu muhimu katika maendeleo na maisha ya mwanadamu. Mfano ni namna ambavyo serikali imewekeza fedha nyingi katika kuunda muundombinu wa post kodi, lakini vile vile anwani za makazi ambazo hadi sasa tumeweza kuweka miundombinu hiyo katika halmashauri 21 nchini. Mipango inaendelea kuhakikisha kwamba nchi nzima inawekwa anwani za makazi, ikiwa maana yake ikiwa na majina ya mitaa, barabara na njia, lakini vile vile namba za nyumba ambazo tunaishi. Hii itawezesha na itasaidia sana katika upelekaji wa mizigo, uchukuzi pia wa mizigo, na kuhakikisha kwamba huduma zinawafikia watu, hata zile ambazo kwa mfano huduma za zimamoto, huduma za polisi na zingine zinafikia watu pale wanapozihitaji.
Mkurugenzi mkazi wa shirika la Posta Ujerumani DHL Paulo Makolozi amesema shirika hilo limekuwa bega kwa bega na serikali ya Tanzania katika usafirishaji wa bidhaa, huku meneja wa bidhaa za rejareja wa shirika hilo Sharif Abdalla akisema DHL imekuwa mstari wa mbele kusaidia wafanyabiashara wa aina zote wakiwemo wafanyabiashara wadogo.
We move parcels, we move shipments. We are in 220 countries. Our commitment is to serve the Tanzanian customer with speed and with great service quality. We are happy to be here today as we commemorate the World Postal Day. We remain committed to serving the Tanzanian consumer.
Na tuna huduma nyingi nyingi ambazo tulizonazo DHL, hasa kwa sasa hivi tunakuja na huduma mpya ya mtandaoni ambapo mteja aliyeko Tanzania anaweza akaagiza bidhaa yake popote pale duniani na DHL tukaichukua kutoka kule iliko na tukaileta hapa Tanzania bila tatizo lolote na kwa uharaka zaidi.
DHL tumejikita sana kwa sasa hivi kwa Watanzania wote wa hali ya chini na hata wale wa hali ya juu. Kuna wafanyabiashara wadogo wadogo tumekuwa tukiwafikia.
Maadhimisho ya posta mwaka huu yanakwenda sambamba na kauli mbiu isemayo ubunifu wa posta endelevu.